Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya mwanadada Tanasha Donna Oketch jana kutangaza kwamba kuna new benga
Kitu kipya
ambayo anataka kuitoa muda si mrefu sasa, lakini sisi tunaweza kusema kwamba inawezekana akaitoa mwakani, kwa sababu mwaka umeshaisha.
muda sio mrefu mwakani, kwa sababu sasa hivi Muda mwaka ushaisha, tumebakiza tu masaa kadhaa
Japokuwa wanasema sekunde moja tu inaweza ikabadilisha historia ya mtu
ya mtu kabisa. Kwa lakini kwa mziki tunajua si wasanii wetu mara nyingi huwa ni wale wazee wa anakuahidi leo lakini nakata wiki mbili ndo anakuja na au mwezi ndo anakuja na achia.
au mwezi.
Alionekana toka jana akiwa studio na akasema kwamba hivi anachia bonge la ngoma ambayo inakuja na tofauti.
Bonge la ngoma la kitofauti.
Tukasema bado yuko Lagos Nigeria kule kwa sababu anaonekana location anakuonyesha pale wengine, japokuwa anasema kwamba yupo Kenya, lakini tukasema mbona location anaonyesha yuko Nigeria na kaonekana yuko studio. Huenda alikuwa kwa Nigeria, hatujui sisi.
Hatujui sisi. Sasa ameweza hapa kuposti yani kitu ambacho kimetokea ni kwamba Team Zari, Zari Nation ameweza kuchukua ile posti ya Tanasha ambayo aliposti ni video ambayo inamuonyesha ipo studio, alafu akasema kwamba just made a fucking banger.
Okay. Yeah.
Unaona sasa ndo kitu ambacho alikiandika Tanasha.
Tanasha Donna.
Sasa baada ya kukiandika Team Zari ikaja ikakiposti hicho kitu, alafu na kusema kwamba ameanza tena. What benga?
Kitu anaenda kutengeneza kitu gani? Kwamba ameanza kwamba anawaahidi, kwa sababu unajua alianza kipindi, unajua kipindi kile cha Tanasha White Party alikuwa hivyo kwa anaipromote watu baadaye wakaja wakamkosoa kwamba hata ikuwa White Party watu walikuwa wamechanganya, si dress code kwa hawafanani wote. Kwa wasema hivi anakuwa anatangaza kitu kikubwa alafu inakuja kinakuwa kiko tofauti. Timu Zari hao, lakini mdada huyu hataki kujibizana na watu. Yaani wenyewe jinsi alivyokuwa anaipromote ile White Party ikaja ikawa tofauti na jinsi ilivyokuwa anapewa promotion. Hasa na hapo aliposema kwamba bonge la benga inakuja, bonge la ngoma, wamesema benga gani wewe utatoa? Kwa maana yake umeshamwona kama ni mtu wa kawaida kawaida wa sport sport tu, yani wa mchezo mchezo. Maana yake yani hata kitu ambacho kiahidi kwamba ni kikubwa kinakuwa ni cha kawaida. Lakini watu usije kashangaa hapa hii ngoma ikawa ni kubwa kweli hatari. Na nyewe mmeshakalili maisha. Timu Zari wakawa mkaumbuka. Hatari.
Huyu hapa anasema kwamba something big is coming and you are not ready for it. Huyu mwingine anasema kwamba I always wonder, kila siku mimi nashangaa why Team Zari after this girl. Kwa nini Team Zari mnamfuatilia sana huyu binti? Anasema kwamba for Hamisa I understand she took your papa but Tanasha surely. Kwamba kwa Hamisa najua kwamba
Kwa Hamisa fresh, sababu ni nini mnamwandama
alimchukua Diamond wenu kutoka kwa Zari.
wenu kwa Zari?
Lakini vipi kwa Tanasha jamani?
Ya, amewakosea nini?
Mnamfuatilia amekosea nini?
Ana kitu gani anachowafanyia?
Sasa kwamba Tanasha then she took our papa too.
Lakini yeye Tanasha unajua tu hata ukiangalia historia ya Hamisa na Tanasha ni tofauti kabisa.
Tofauti.
Kwa sababu tunamwona pesa, tunaanza kumuona Hamisa anampa zawadi Zari the Boss Lady pale, anatoa vizawadi vipesa pesa vya 5,000 pale anamzawadia, maana yake alikuwa ni kama vile rafiki yake. Baadaye alikuja kumzunguka akaroteti.
Ambaye alikuja kumzunguka.
Unaona, lakini Tanasha historia pesa anatuelezea kwamba Diamond akaanza kwenye DM. Aka DM, Aka ile direct message, yani DM. Akawa anamfuata Insta na anamtumia message. Sasa huku hivi ni tofauti na Hamisa. Kwa Diamond ndo alimtongoza, baadaye tukawa tumfujui Tanasha kabisa, yani tukawa tunamjua kwamba ni Video Vixen.
Kwani Hamisa alimtongoza Diamond au Diamond alimtongoza?
Yani alikuwa si rafiki, yani tunaona alikuwa ni rafiki yake na Esma, kwa maana ati na Zari, kwa alimzunguka, tunaweza kuamini hivyo.
Kwanza kama Diamond alimtongoza angekataa.
Angekataa, lakini usipo na Zari kabisa. Kwa umeona rafiki yangu sana anakuja hadi nakuja kwenye pati zake nini nauzulia.
Lakini Zari rafiki yangu.
Lakini Hamisa Tanasha alikuwa Kenya, akafatwa mpaka akatumia na nauli ya kuja.
Unaweza kwamba yani especially haka ka Zari Nation, yani ni kama pia na kenyewe kalishare na Diamond.
Wakenya hapo wamemind kwa sababu Tanasha katajwa sehemu ambayo haihusiki.
Kwa sasa kwamba we just love jokes, no hard feeling, we just find her fun.
Okay.
Kuna sasa kwamba no, it's a joke jamani, keep calm. Anasema kwamba she is cool as long as she is keeps, kwamba she keeps her line. We just love the hype. Anasema she give before kwamba she gives before she release a new song. Kuna mwingine anasema kwamba can you mute? Na kama inakuuma basi nyamaza.
Manake Tanasha kutoa ngoma au kama inakuuma, kaa kimya.
Kaa kimya. Huyu Zari Nation akaja akasema nitakubroko.
Ai, maisha ni kutishwa na mtu akiwa na uwezo ndo hapo tunaanza kuona sasa tajiri akiwa na pesa anaweza kucontrol anachokitaka, kwa sababu mkuja kwenye page yake alafu ni ya kwake, kwamba nitakupoteza mimi, nitakublock kijana, usiende kunifuatilia. Hatari.
Sasa kwamba huyo hapa anasema kwamba I think she meant burger. Eti sio benga, ni burger.
Sio benga.
Sasa kwamba kili pom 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 I guess with the ompompolampompos.
Hatari.
Hey, jamani ndo nini? Hayo ni Kiingereza na Chinese. Mimi sielewi Kiingereza.
Nataka labda wimbo.
Kwa kwamba jamani mtulie, something big is coming. Kwani hujasoma vizuri hapo kwa madam? Linki ni mabayo.
Muda sio mrefu.
Kwa sasa kwamba something big is coming jamani. Kwa sasa kwamba kumekucha, Mrs. Samsung's big is coming. Kwa sasa kwamba this lady should be an MC. She anasema kwamba she takes too much. Kwa sasa kwamba etingwe muleke tujalaba mbwa dropinga. Ndo nini hii jana?
Itakuwa si Kiganda, si ndugu yangu, hatujaelewa sisi, wanatuvuruga akili.
Kwa sasa kwamba oh, please tunasubiria hiyo kitu kwa hamu sana. Lakini unajua msemo wa mtu kwamba no hard feeling.
Yeah.
Hapa tuna ni jokes.
Ni kama jokes ya kwa mtu asichukulie katika yani kwa ukaonyesha kama ni kuna utata fulani hivi, kuna ugomvi, kuna chuki.
Kwanza hapa tayari promotion imetumika.
Ya, ndio hivyo ile wanazozifanya kwa kina Kaima Story kwamba kuna kitu kipya kinataka kutoka, huyu hapo Zari Nation anakuwa na kipi. Kwa wanachokimind ni wale team nani, team Tanasha ni kwamba huyu hapa yeye anahusikaje kwenye na mambo yenu, kwa sababu kuna watu wamemfuata yule Zarina Nation kwamba kwa sababu huwa anamshabikia sana Zari the Boss Lady na anampondea Hamisa. Sasa wanakuwa wanauliza, je, huyu hapa ni mtoto kaingiaje na ni Tanasha amehusikaje kwenye mambo yenu, kwa sababu nyewe mnamchukiaga Hamisa.
Amehusika vipi kwenye mambo yenu?
Lakini ndio hivyo wanaunganishwa wote kwa sababu
Wote si moja. Kwanza ushakaungana.
huenda kwa sababu walishagaungana. Basi lazima kidogo wa mind wote kwa pamoja waunganishwe.
Wasema akiposti new benga. What benga wewe?
What benga wewe umeanza afu unakuwa kitu cha kawaida sana, labda unamaanisha baga sio benga. Hatari sana dunia, kila mtu kila
Sema Tanzania ni raha sana. Mtu anasema bwana ukifa kwa stress bongo.
kabisa. Unakuwa umetaka mwenyewe.
Umependa.
Mara
Wanaosikilizaga hata tugeza kweli.
unakufa labda ukiwa una kisimu kidogo, unakuwa sababu unakuwa upo ndani afu simu ndogo yani afu ina chaji, hujui kitu kinachoendelea duniani kule. Kwa hiyo lazima unakuwa msongo na unaondoka na wewe kama kawaida. Cause timu Zari walikuwa wameamua kumwandama kidogo timu Tanasha.
Tanasha. Weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.